Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Geoffrey Mosiria husema ni uchungu sana. Yeah. Guys, ukipata chance ambayo itakutoa block, hiyo chance itunze sana. Fanya juu chini, hiyo chance ambayo Mungu amekubless kukutoa katika hali ya maisha ya uchochole, hiyo chance itunze sana, sababu kuna story moja hapa niliona jana ambapo kuna Mkenya bana ameishi Amerika zaidi ya miaka 13. Yeah, 13 good years, amerudishwa Kenya mikono mitupu. Unaona, yaani jamaa amekuwa Amerika 13 good years na hakuna kitu amefanya. Jamaa mwenyewe anaitwa Daniel Adongo. Daniel Adongo alikuwa ni professional rugby player alipokuwa na miaka 18, hiyo ni 2007, sababu yeye mwenyewe alizaliwa 1989. Naona, so 2007 alienda South Africa kwa academy ya rugby, kajifundisha huko, kapewa mikoba yote ile, naona, na kuanzia 2011 mpaka 2013 alikuwa anachezea hizo klabu za South Africa na klabu za New Zealand. Ukimwangalia jamaa mwenyewe ni frame ya mtu 6 feet, urefu wake 6 feet plus bana, naona. So hiyo ilikuwa ni advantage. Unajua ule mchezo wa rugby pia unataka mtu ambaye yuko strong, mtu ambaye ni mrefu, yuko fit. Hizo ni some of the qualities ukiwa unataka kujiunga na rugby. So jamaa, hizo box zote zilikuwa zina tick kulingana na urefu, fitness. Hiyo ni 2011 hadi 2013. 2013 akaangukia zare bana, akasainiwa na klabu kubwa ndani ya Amerika inaitwa Indianapolis Colts. Unaona chini ya uongozi wa National Football League, NFL. Jamaa akaingia ndani ya Amerika bana, alicheza game tano katika huo muda aliokuwa amesainiwa na hiyo klabu, sababu alisaini kwa miaka 2 kutoka 2013 mpaka 2015. Hiyo ndio ilikuwa ni contract. Ilivyofika 2015, si contract imeisha sasa. Sasa pale ilikuwa inatakana huyu jamaa, Mungu ashakutoa kutoka mahali fulani, amekuweka mahali fulani, ni wewe mwenyewe sasa pia ufanye bidii ujisongeza. Unaona, kuko na ule mti tunaita pawpaw tree, ule mpapai ule, ukiwa unapanda kwa ule mpapai, unataka kutunda lile papayu, unaweza pata mtu hapo chini mwanzo anakusupport, lakini yule mtu akiwa anakusupport pia wewe mwenyewe ujisupport, si umwachie weight yote yule mtu wa pale chini. So jamaa Mungu amemuelevate mpaka ameingia ndani ya Amerika 2013. Huyu jamaa alikuwa kuna miaka 24, bado mchanga yani time hapo ndio ilikuwa imejipa kabisa. Akapiga contract yake ya miaka 2, contract ikaisha. Sasa wajua, ukishakuwa kule kama visa yako ime expire, ni uangalie namna ya kui renew. Jamaa sasa akaanza ule mchezo wa paka na panya. Amecheza huo mchezo wa paka na panya kwa miaka 10, imagine. Akajiingiza kwa madawa, akajiingiza kwa hizi criminal activities. Hata ukiangalia picha ambayo alikuwa anacheza na Indianapolis Colts na hii picha ambayo ni current imefanya awe deported, utajua huyu jamaa kulikuwa kuko na kitu hakiendi sawa. Unaona, sababu wakati yuko kwa klabu unamwona ni jamaa very energetic, yuko organized, Yani hata ukimwangalia looks zake unajua huyu jamaa yuko health. Lakini sasa wakati anakuwa deported ametoboa pua hizi, ameweka vipuli, ameweka sijui ni ring hapa katikati, ameweka mafegi huku. So jamaa alipoteza. Nilipoona story ya huyu jamaa nikakumbuka ile nyimbo ya Alikiba inaitwa Mac Muga. Kuna mstari unasema, alikuwa maarufu sana, akajiona yeye ndo winner, full kujichanganya na wasichana, club zote za huko kujulikana. Sasa huyu ni Mac Muga wa Kenya bana, ameenda Amerika, chance nzuri kabisa, ambapo hapo alikuwa sasa ndio spread wings. Naona 10 years hiyo unaishi America illegally. So hili ni funzo kwa mtu yoyote yule ambaye amepata chance ya kumtoa block. Mungu huwa anakupatia tu chance moja, ile chance huwa haiji mara nyingi. Chance kama hiyo huwa inakuja once, na ukiipoteza hiyo buda kitakuramba. Yani utakaa hivi ukifikiria, ah, bana mimi nilikuwa sina wasiwasi na kiasi cha pesa fulani, lakini sasa hivi unashindwa hata kupata hata dola 10. Unaona hizi nchi za ugenini ama ukisafiri nje ya Kenya huku ukiwa less productive, kama hauna faida yoyote katika hizi nchi za ugenini, hauendi kazi, tuseme yani hauna kitu yoyote ya maana unafanya huku rather than uhuni sijui nini, unarudishwa kwenu. Unaona, so huyu jamaa 10 years sahii yuko na 37, sasa yuko na 37 years, amekuwa deported. Charges ni criminal activities na overstay. Yeah. Ame overstay kwa miaka 10 sababu career yake iliisha 2015. Hiyo miaka yote huko alikuwa anafanya nini? So mi nikiona story kama hii huwa naichukulia as an inspiration, kitu ambayo inaniweka katika line. Najua pia mimi kinaweza kikaumana kama sita kuwa very careful. Yeah. Na pia ninakuja ninaongea hapa, yeah. Watu tukumbushane, wajua kukumbushana ni muhimu. Sawa guys, until next time, peace.